Fresh, naona unapika pika vitafunwa.
Mm.
Nataka na mimi unifundishe bwana.
Sawa, kaangalia.
Ah?
Kaangalia ujifunze.
Nataka na siku nakuja naona unanipikia.
Na kuja kupikia tena si unajifundisha.
Unajifundisha?
Mm.
Au sio?
Mm.
Ah, niambie si.
Dokta,
Eh,
mi kuna kalenda natumia ila inanichanganya sielewi.
eh.
Na sasa hivi kwa kalenda ya uzazi wa mpango na sasa hivi sielewi, na kutaka kuzaa bado.
Kaenda uza eh. Mm. Eh.
Kwa hiyo nilikuwa nasikia kuna njia ya uzazi wa mpango
Njia za mpango.
mm,
Njia ya uzazi wa mpango ipi wewe ambao umeisikia wewe?
kwa kutumia sindano.
Kwa kutumia sindano.
Mm.
Ah, ushamsikia mtu anatumia njia za uzazi wa mpango ya sindano?
Nishasikiaga wengi tu wanatumia,
Mm. Unazijua faida zake na hasara zake?
sijazifahamu bado.
Wewe si umetaka unifundishe chapati kupika? Na mimi nataka nikufundishe sasa kupika nini, kujua njia za mpango zipi ambazo ziko sahihi, ambazo ni salama, kama ulivyosema kwamba kuna njia ya uzazi wa mpango hiyo ya sindano.
Ndiyo, sawa.
Sawa, hii njia ya uzazi wa mpango ipo ya sindano ambayo ni nzuri kwa asilimia 99 mwanamke anaweza ukiitumia uwezi ukapata nini ujauzito.
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Lakini hii njia unakuwa unachoma sindano moja, ukichoma sindano leo mpaka miezi 3 ipite.
Mm. Sawa.
Hapo kipindi chote unakuwa hauwezi kushika ujauzito.
Mm.
Sawa, kwa sababu inaenda kuzuia mayai yasiweze kuzalishwa kule kwenye sehemu ambako yanazalishiwa.
Sawa.
Na kingine kwamba hii njia ukiitumia inakuwa inakusaidia kuikinga na hiyo mimba, lakini haikuzuii kupata magonjwa mengine mengine. Kama ukitumia njia za mpango kwa mfano ya kondom, inakuzuia kupata mimba na inakuzuia na magonjwa mengine kama ya ngono kama ukimwi na magonjwa mengine.
Mm. Mengine. Mm. Sawa.
Sawa.
Mm.
Sasa hii njia ina faida. Faida yake inakuwa ni rahisi, unakuwa uhangaiki hangaiki kila siku kwenda kumeza kama hizi za vidonge kila siku, na lazima umeze kidonge kila siku, lazima umeze kidonge.
Mm.
Alafu hii njia pia gharama yake kidogo sio kubwa sana, lakini chochote kile kizuri hakiwezi kikakosa nini, kasoro.
Mm. Kasoro lazima ziwepo.
Ehe, ziwepo au tunaita mauzi madogo madogo. Sasa kuna baadhi ya wanawake wakitumia hizi njia ya sindano,
Mm.
kwanza hairuhusiwi uchome sindano tatu mfululizo, yaani uchome mwezi huu, baada ya miezi 3 tena unachoma, baada ya miezi 3 unachoma, hata mwili haupumzishi, inakuwa ni tatizo kwako kiafya. Kwa mfano kwako wewe bado hata hujapata mtoto, kwa hiyo inakuja baadaye inakuletea shida.
Mm.
Ukiitumia hivi, ukija kutaka kupata mtoto unajikuta haupati mtoto, yaani unahangaika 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 mpaka homoni zinakuwa zinaleta shida.
Sawa. Mm.
Yes. Sasa wakati pale unatumia, kuna wakati kuna madhara ambao au mauzi madogo madogo, labda kichwa kinaweza kuwa kinakuuma, na mwingine analalamika kichwa kinamuuma, mwingine kizunguzungu, anapata kizunguzungu sana.
Mm.
Wengine wanakuwa wanafikia hadi ile kama ushai kusikia kwamba zinakosesha hamu ya tendo la ndoa.
Nishawahi kusikia.
Sasa ushai kusikia ehe, kwamba mwingine wanalalamika kwamba akishatumia hizi njia za mpango tu ya sindano, basi hamu ya tendo la ndoa anakosa.
Mm.
Kwa hiyo hayo ni baadhi ya madhara. Kingine, wengine akichoma tu sindano anakuwa mnene, yaani zinamnenepesha, anakuwa bonge.
Mm.
Ushai kusikia hiyo?
Mm. Eh.
Naomba ndio.
Dokta, mimi nina swali. Maanake nilisikiaga mtu ukitumia hizo kinga, mwingine anatoka sana maji sehemu yake za siri, na kuna mama mmoja alishatoaga hadi na kifuko chenye cha uzazi chote alitumiaga yeye, lakini alitumiaga vidonge.
Eh, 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 vidonge.
Kwa hiyo tumboni kukawa na uvimbe, wanasema vile vidonge eti vilirundikana tumboni, mwisho wake kaenda kumfanyia upasuaji.
Eh, okay.
Ikabidi wamtoe na uzazi yenyewe wote.
Ah,
Hilo swali kusema kwamba eti ninaongea, kuna mama Jirani yangu nishamsikiaga.
Ah, okay.
Eh.
Hizi zinaitwa ni imani au baadhi ya mawazo au vitu ambavyo vinaweza kawa vinatokea baada ya mtu kutumia hizi njia za uzazi wa mpango. Tuanze na la kwanza kwamba kuna hiyo wengine wanasema kwamba hamu ya tendo la ndoa inapotea, na mwingine ndo kama hivyo wanasema kunakuwa na maji mengi. Sasa hii kila mwanamke anapokuwa anatumia hizi dawa zinakuwa zinafanya mabadiliko ya homoni, na mabadiliko haya ya homoni yanaweza akaenda kuchochea homoni, inaweza kuzalisha ute kwa mwanamke zikawa nyingi kidogo, lakini si kwa asilimia kubwa.
Ah.
Lakini kwa hizi ripoti ambazo nakuwa nazileta tujue kwamba alitumia njia ya uzazi wa mpango aina gani, kama ni vidonge sawa, alitumia kwa muda gani?
Mm. Mm.
Je, alikuwa anafuata ushauri ule umeze kwa wakati, au kama ni sindano alikuwa amechoma sindano ngapi? Hii itatusaidia kukusanya ripoti za kuweza kujua kwamba haya mauzi madogo madogo yanayotokana na uzazi wa mpango ni yapi. Alafu kingine umesema alikuwa anatumia sindano nini, alikuwa anatumia vidonge kwamba vikaenda kwenda vinajazana kwenye kizazi mpaka ikaenda kutolewa.
Mm. Eh, sio kweli.
Hili swala sio kweli. Yes, kwa sababu vidonge vya uzazi vinamezwa domoni, vinaingia tumboni na vinaenda kuyeyuka, vinaingia kwenye mfumo wa homoni, na kizazi kiko sehemu nyingine, kiko kwenye mfumo wa uzazi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo si moja kwa moja kwamba vimeenda kusababisha uvimbe.
Mm.
Mm.
Uvimbe unaweza ukasababishwa na sababu nyingine tofauti tofauti, lakini pia kuna baadhi ya watu kwenye wakitumia hivi vidonge inawezekana ikasababisha hizo zinaitwa tumors kwenye kizazi, yani ni vimbe ambazo zinaweza zikawa zinatokea, lakini si kwa asilimia kubwa, lakini na sio kwamba vidonge vimejazana ndani ya kizazi. Jitahidi kupata ushauri wa wataalamu wa afya ambao wanakuwa na kushauri njia ipi sahihi kwa umri wako na kwa mpangilio unaotaka kuweza kujifungua. Kama una mpango wa kuzaa, basi watakuelekeza njia ipi sahihi utumie.
Mm.
Sawa, tusishauriane tu mtaani mtaani kwamba tumia njia hii, tumia njia hii ya uzazi wa mpango pasipo kuweza kupata ushauri wa wataalamu.
Haya dokta, nashukuru kwa ushauri wako.
Asante. Asante sana.
Haya, haya, asante.
Karibu sana. Kama imefika miezi 6 toka umeacha kutumia sindano ya uzazi wa mpango, unahangaika tu kipindi chote kupata mtoto au ujauzito haupati, atakuwa ufike kituo cha afya, utashauriwa kwamba ni namna gani utumie dawa zipi ambazo za kuweza, kama ni homoni nyingine zimepanda sana, basi uweze kuzitumia na wapoa kabisa.
Mm. Mm.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo hizi dawa zipo zinasaidia, ziko dawa njia tofauti tofauti, lakini tunakuwa tunafundisha kwenye YouTube yetu ya Dr. Chilo. Si una smartphone?
Eh, na.
Sasa ukienda pale ukisearch YouTube Dr. Chilo unakuta tumefundisha uzazi wa mpango wa kalenda kwa mizunguko tofauti tofauti, uzazi wa mpango wa vidonge, uzazi wa mpango wa kutumia kitanzi, uzazi wa mpango hizo kondom, uzazi wa mpango wa hizi sindano na ile ya kuweka kitanzi.
Mm. Sindano.
Kwa hiyo vyote ni unaweza kuelekeza njia ipi sahihi utumie kwa ajili ya kwako wewe itakufaa.
Mm. Nashukuru sana dokta kwa ushauri wako, nitauzingatia na nitapata njia zilizokuwa sahihi.
Na.
Mm. Kwa hiyo nikuwekee chapati ngapi?
Leo weka hata chapati 3 tu zitanitosha leo. Sawa, supu sipo?
Supu ipo.
Haina shida.